Asante Marian. Kwingineko hapa Nairobi ni waziri wa uchukuzi Kipchumba Murkomen anazuru barabara ya Nairobi Expressway ambako uharibifu mkubwa ulishuhudiwa hapo jana wakati wa maandamano ya Azimio.
Tuliandikisha agreement ya kusema kwamba wale ambao wanaendesha biashara ya expressway wakiumizwa kwa mambo kama haya, ni mwananchi atalipa kupitia ile kodi ambayo tunalipisha. Lakini hatutakubali kwamba Wanjiku aendelee kulipishwa ati ilipe kwa mambo kama haya, ili hali wale ambao walipanga njama hii wanajulikana. Tunawaambia wajitayarishe, wakuwe tayari, wakutane na sisi kotini kwa mambo ya ile wamefanya. Tutahakikisha kwamba njia ya kisheria imehakikisha wao wamelipa kwa mambo ambayo yalitendeka hapa. Pia ningependa kusema kwamba sisi tumepoteza mali nyingi sana, kadri ya inaweza fika tu kwa expressway nusu bilioni ya pesa za Kenya ambayo imepoteshwa hapa, na itakuwa ni huzuni sana kwa sababu kisheria ambayo tulijiandikisha lazima tulipe haya kwa siku 28. Hii ni hujuma kwa watu ya Kenya, na mimi ningependa kusema hapa ya kwamba wale waegezaji ambao wameegeza kwa taifa letu, haswa wale wamejenga barabara, ningetaka kuwapatia hakikisho ya kwamba taifa la Kenya litalinda wao na kuhakikisha kwamba wamerudishwa kufanya kazi vile walikuwa wanafaa kufanya. Wameniambia kwamba ikiwezekana na tufanye haraka, kwa muda mfupi ya wiki 2 hivi watakuwa wamerudisha ile equipment yote ambayo ilikuwa imejengwa, imeharibiwa hapa. Kwa hivyo mimi ningependa kuambia Wakenya, hii sio njia ya kupigana na njaa. Hii sio njia ya kupunguza ati mtu anatuambia kwamba amepunguza ati gharama ya maisha. Saa hizi tayari mwananchi atalipishwa kwa ile tumepoteza hapa nusu bilioni. Hiyo ni kupunguza gharama ama kuongeza gharama? Mimi ningependa kusema hivi, wanasiasa huko nje, haijalishi kama ni chama gani, kama siasa zenu zitakuwa ni za kuvunja investments za taifa la Kenya, mtajua kwamba mtakutana na sheria ya Kenya. Tumeambiwa ya kwamba ati maandamano inakuwa violent kwa sababu polisi wako. Polisi hawakuwa hapa kwa masaa machache, ukaona hapa imevunjwa vunjwa. Ingekuwa vizuri kama polisi wetu wangekuwa tayari kila wakati kupambana na hawa watu. Na tumeambia Inspector General ya polisi, hakuna tena kudanganywa na wale wanatudanganya kusema ati oh, mtuachie, tutakuja tutafanya maandamano itakuwa peaceful. Every action that has this kind of actors, wale ambao wako namna hii, tunataka kusema kwamba polisi wakuwe tayari kukabiliana na wao na watumie nguvu iwezekanavyo ya polisi. Hatuwezi. Wakenya saa hizi wananipigia simu, wanatutumia ujumbe, wanasema nchi jana ilikaa kama hakuna serikali. Kwa sababu msione uzuri wa rais na uzuri wa serikali kujaribu kufuatilia njia ya kusema tuende polepole, tuhakikishe tumechunga watu wetu, tusiwaumize watu wetu. Hata sasa majangili watatumia hiyo kufikiria ni weakness. You will be seeing going forward. I want to tell those characters who were here yesterday to dare again and see the consequences. The consequences will be dire because the government of Kenya can no longer act as though we are in a pariah or a banana republic, because a few people who are disgruntled about elections that were finished, declared finished by the courts, are now visiting on innocent Kenyans and innocent investments, violence on them just to thrive fear. We cannot continue like this as a nation if we are going to be a civilized country.
Waziri Murkomen, labda mikakati gani ambayo mmeweka kama serikali kuhakikisha kwamba mnaendeleza miradi ya miundombinu iliyoanzishwa na serikali ambazo ziliwatangulia?
Nadhani hiyo tutaweza kusema baadaye, lakini unajua kwamba katika bajeti yenye tumeweka, unaona kwamba barabara ambazo tulikuwa tunajenga, mambo ya poti na hizo zote tunaendelea kuweka pesa katika budget kujenga. Lakini the same people, our same same people The same same people who caused us this infliction, left us with a pending bill of 700 billion, were unable to complete infrastructure for the last 5 years because they were busy chasing political deals. And
Waziri wa Uchukuzi.